Kazi hana, maana akienda kuombako kazi hamna, kazi hamna. Kwa hiyo tupo tu. Sasa nawaomba Wasamaria wema wanisaidie. Kwanza huyu msichana huyu apate japo elimu. Siku zote analalamikia baba, mimi nataka kusoma, hii hatua naofikia form 4, naomba nisome nipate kazi itusaidie wewe na sisi. Sasa mimi sina uwezo. Huyu anataka achukue kozi japo IT au kozi yote itakayomsaidia yeye. Sasa mimi baba, mimi sina uwezo, mimi tutafanya nini? Nasikitika kwa hilo. Kwa hiyo naomba Wasamaria wema wanisaidie watoto wasome, wanisaidie na mimi baba yao, maana sifanyi kazi na miaka 18 toka matatizo haya yamenipata ya miguu, sina chochote, nakaa tu, yani naogopa hata ile malaria ikunipata, maana ikinipata mimi nitashindwa kwenda hospitali, napata tabu jamaa.
Hospitali umesema kuna uwezekano wa hili tatizo kupona kabisa.
Na
Hospitali wamesema kuna uwezekano wa hili tatizo kupona kabisa.
hospitali nimeshakwenda sana hospitali, lakini sipati majibu ya kusema labda tatizo lako la miguu chanzo chake hiki hiki, naambiwa tu nifanye mazoezi. Sasa mimi nakaa nafikiria mpaka inatokea matatizo mengine, vidonda vya tumbo vinanisumbua, navyo sipati tiba ya vidonda vya tumbo. Mimi nafikia kuanguka, vidonda vinanisumbua tumboni, naanguka tu, nikistuka huyu Sefu ndo ananisaidia, baba umeanguka jamaa, tatizo vidonda hivyo ndo hivyo.
Okay.
Wanisaidie Wasamaria wema, ndugu zangu, wazalendo wenzangu, mnisaidie watoto wasome wapate kozi. Huyu msichana, yani msichana ndo ananitia majonzi mimi. Yeye akiona picha zangu za zamani nilizopiga zile, anaweza kumbe baba ulikuwa hivi, kumbe baba ulikuwa mnene, kumbe baba ulikuwa nasimama. Na sasa tatizo ni maana anazaliwa huyu ananikuta mimi baba yake na soda chini. Hajawahi kuniona hata siku moja nimesimama hivi. Afadhali huyu, lakini kipindi hicho alikuwa mdogo naye hana yale mawazo ya kusema baba alikuwa hivi hivi. Wote wanakuja na nikuta mimi nasota chini. Sasa tatizo likitokea kuhusu maisha yao, elimu nini, wanakuja nalalamikia mimi baba yao, baba si utafanyaje? Baba si unataka kusoma? Baba, someni watoto, someni. Lakini sasa hatua alofikia form 4 majibu yamepatikana, hakuna kuendelea mbele, lakini nataka nipate kozi itusaidie kwenye maisha yetu sisi. Tutaishi hivi mpaka lini?
Matokeo yenu ya form 4 ni mazuri kidogo, mnaweza mkaendelea, si ndio?
Mi nilipata ushefu
4 ya ngapi?
huwa ya 20.
Na wewe?
Mimi nimepata 4 ya 28.
Watanzania tayari wameshasikia, na bado ukiwatazama ni vijana wadogo sana, wana nafasi ya kuendelea na kuweza kufika katika ndoto zao zile ambazo Mwenyezi Mungu ama zile ambazo wao wenyewe walijiwekea tangu kuanza kujielewa na kuweza kukua. So kama Mtanzania ambaye umeshikwa na hili, tafadhali chonde chonde, kwa niaba ya Masanja Television, kwa niaba ya mimi ambaye niko hapa kama Morris, tafadhali tuwasaidie hawa watu. Mzee anahitaji matibabu kuweza kupona, kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Vile vile kama anavyoweza kusema, hali wanaoishi hapa ndani ni ngumu sana. Kuna wakati unafika mpaka siku 3 chakula kinakuwa hakuna, si ndivyo?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukilitazama hili tatizo usilichukulie tu ni la mtu. Chukua kama ni ndugu yako, kama ni mtu ambaye anakuhusu moja kwa moja. Saidia vijana hawa. Form 4 wamemaliza wote, wana nafasi ya kwenda wana nafasi ya kuweza kuendelea. Wamiliki wa vyuo, wamiliki mbalimbali wa college, ni nafasi yenu kuweza kusaidia. Sio lazima umpe mtu pesa ndio tuseme umemsaidia, ni hata kumwezesha tu kuendelea na masomo yake mpaka pale atakapohitimu, then ukamwachia huko akaendelea. Mungu ataweza kumfungulia njia na kuweza kukubariki kwa namna moja ama nyingine. Mzee Hassan Seif ndo huyo hapa, kama unavyozidi kuitazama hali yake ni ngumu sana. Kwa watoto wamezaliwa, wamemkuta mzee wao yuko katika hii hali ambayo unaitazama hapa, na hapa ndipo wanapoishi ni Magomeni. Kwa hiyo kwa chochote ambacho unacho, kwa namna yoyote ambayo unaweza kumsaidia, tafadhali chonde chonde saidia.
Kwa vile utakavyokuwa unaguswa. Kuna namba itakuwa inapita hapo, utatuma chochote kile, lakini kwa mawasiliano zaidi utawasiliana na sisi kuweza kukufikisha mpaka hapa alipo ili uweze kumsaidia kwa namna yoyote ile. Mzee, ulifanikiwa lakini kupiga kura 2015?
Naam,
Ulifanikiwa kupiga kura kwenda kwenye uchaguzi 2015?
kula
Kupiga kura kumchagua rais ulifanikiwa?
chakula,
Kupiga kura.
kupiga kura. Mimi mara mwisho kupiga kura 2010, maana 2015 wakati uchaguzi ule mimi niko hospitali, sikuwahi tena kuja kupiga, lakini 2010 nilikuwa napiga mpaka ndio 2010. 2015 sikuwahi kupiga kura.
Okay. Mzee bado ana matatizo ya kuto kusikia vizuri. Hiyo nao ni tatizo ambalo limesababishwa na miguu yake hii ambayo unaitazama hapa. Kuna haja pia wadau pia mbalimbali kuweza kumsaidia kuweza kuhakikisha tunamponya na kumrudisha ama kumrejesha katika hali yake ya zamani. Watoto wanatamani kumuona mzee akiwa yuko fit. Hawajawahi kumuona hivyo, lakini ni uishi yao. Je, atakapofanikiwa furaha itakayokuwa imejengeka mioyoni mwao ni furaha ya namna gani? Ni nafasi yako wewe ambaye unaitazama Masanja Television sahihi kuweza kumsaidia kwa namna vile utakavyoweza kuguswa na hivi tunavyoweza kuzungumza na.
Kuhusu matatizo mengine mengine, kwa sababu sasa hivi sisikii masala, mimi sipati taarifa mpaka nipate gazeti, lakini sijui kingine kinachoendelea sasa hivi kutokana sisikizi redio, TV bahati mbaya sina, lakini ningekuwa na vitu hivyo vyote ningeelewa mambo mengi, maana mara mwisho kusikiza masuala ya redio 2013 ndio nilikuwa nakaa nasikiza redio, vitu taarifa nyingi. Mimi napenda sana kujua mambo mengi, napenda kujifunza, maana vyombo vya habari na visifu. Vyombo vya habari kwanza vinafundisha, vinaelimisha, vinafurahisha. Sasa mimi huwa nakaa na redio yangu hapo nasikia mambo mengi. Sasa siku hizi sisikilizi kutokana na matatizo masikio, ila kujitibu masikio sina, nabaki kukaa tu, ndio hivyo. Mambo mengi napenda niyajue. Nikipata gazeti naona habari zake Magufuli nafurahi. Kiongozi wa nchi ndio anataka kuwa hivyo. Nchi, kiongozi wa nchi lazima awe hivyo. Watu wanamchukia, mimi sione anachofanya kibaya.
Naam, maneno hayo ya mzee Hassan Seif kutokea kwako Mheshimiwa Rais Magufuli, kama unaweza kutazama na kumsikiza, ametoa rai yake kwenye swala zima la afya, lakini pia anahitaji msaada wako kama rais kuweza kumuinua, kwa sababu ana miaka takriban 20. Maisha anayoishi pia ni magumu sana. Kuna siku mpaka tatu awali chakula humu ndani. Mazingira na maisha ambayo anayapitia, ungeyapitia wewe ambaye unaitazama Masanja Television saa hizi, yamkini ungekuwa umeshakufa, lakini kwa sababu wao Mungu ameweka kwa makusudi, na kila kinachotokea tunasema ni makusudi ya Mwenyezi Mungu, hatuna haja ya kuweza kumlaumu. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe Mtanzania, nafasi yako wewe Rais Magufuli kuweza kumsaidia mzee huyu at least akapata matibabu na kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida, pamoja na mabinti yao pia wanahitaji kusoma, pamoja na bro hapa ni watoto pia ambao kimsingi hawana kazi yoyote. Huyu amemaliza 2016, amemaliza 2013. Matokeo yao sio mabaya, college zinawafaa na pia wanafaa kuweza kuendelea na kufanya mambo mengine. Masanja Television ndio hiyo. Mimi naitwa Moses Mang'onda. Kufikia hapa sina la ziada. Labda nikuulize mzee, una neno la mwisho la kuweza kumwambia Mtanzania ambaye anakutazama pale? Neno la mwisho la kumwambia anayekutazama?
Na neno la mwisho kwambia wanaotazama, naomba wazalendo wenzangu, kwanza angalieni napoishi hapa, hicho chumba nachoishi mimi, jamani, mnihurumie, mnisaidie sana maswala ya chakula, na watoto kusoma. Naambie ndio hivyo, wasome, wanisaidie, wanisaidie jamani, mzalendo mwenzao, niko hivi maisha, maana miguu imenitia maskini, miguu imenitia ulofa mimi, miguu imenisababisha mambo mengi, miguu imenitia umaskini, miguu nakaa nafikiria hivi mpaka napata vidonda vya tumbo kutokana na hali ilivyo ya maisha. Maana nafikiria jamaa, mimi nitafanyaje maisha haya? Mimi nitaishi hivi mpaka lini? Mimi nifanye nini nipate pesa? Ndio hivyo. Kwa hiyo naomba wanisaidie, kama kuna taasisi, kama kuna shirika, kama kuna mtu binafsi anisaidie kwa hilo. Mnione ndugu zangu, niko hivi mimi, sikuwa hivi. Mwili hauna nguvu, mikono hii siwezi kukamata kitu hivi kula, siwezi kula, natumia uma, shika hivi uma, siwezi kukaa hivi kitako hapa, nakaa hivi, yaani ndo hapa nimejipa nguvu ya kukaa hivi, lakini siwezi kujiachia hivi, naanguka huko kutokana mgongo hauna nguvu, kiuno hakina nguvu, miguu haina nguvu. Sasa hivi masikio nashindwa hata kujitibu kutokana na pesa sina ya kwenda hospitali, sisikii kitu. Unajua mimi mpenzi sana wa mambo ya habari habari, alafu shabiki sana wa michezo michezo. Mimi mpenzi sana wa Simba. Sasa sisikii, labda nipate gazeti hivi ndo nisome nijue kumbe siku hizi kuna mambo haya. Kumbe hapa Magufuli kateua hivi hivi hivi, lakini sisikii, hicho kinaniuma roho jamani, naomba mnisaidie. Nipata afadhali hata na TV nikawa naangalia hivi, lakini ndio uwezo sina ya kuipata. Kwa hiyo mambo mengi siyapati, vitu vingi sivipati. Unajua kitu cha kukaa kumuuliza mtu, bana, leo kumetokea vipi? Mwingine anakwambia, mwingine hajui. Sasa kwa sababu yeye hajui unapenda mambo gani. Mimi vitu vingi napenda habari tofauti tofauti, hasa habari za kuhusu masuala ya serikali, masuala ya kijamii jamii, ninapenda sana kuzijua. Kipindi hicho nakaa nasikiliza hapo redio, najua mambo mengi. Leo Arusha imetokea hivi, leo Dar es Salaam kuna mambo haya. Asante.
Naam, kama ulivyoweza kumsikia mzee Hassan hapa anasema anatamani siku moja na aweze kukaa kama wewe unavyokaa na kuitazama Masanja Television, lakini pia kusikia hiko ambacho unakisikia kutokea kwake. Anahitaji msaada wako kwa namna yoyote ili kuweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake, kuweza kumsaidia yeye pamoja na maisha yake. Ana wish siku moja basi aje kusimama kama wewe ambaye umesimama hapo ulipo. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba namba itapita hapo chini yako, utatuma chochote kile utakachoguswa wewe kukituma kuweza kumuinua na kumsaidia. Anahitaji kwenda hospitali kila siku, gharama anakwambia ni kubwa sana. Wanahitaji kula, kuna siku takriban mpaka tatu zinafika awali. Malazi kama hivyo wanasema hapa wanaishi wote watatu. Can you imagine mazingira hayo? Unaishi na mtoto wa kike, baba na mama pia sehemu moja. So ni haja ya kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, kuweza at least hata kama hatutofanya yoyote, lakini tuwasogeze sehemu. Mungu atakulipa kwa kile ambacho utakifanya. Mimi naitwa Maurice Mang'ona na hii ni Masanja Television. Kwa niaba ya timu nzima, mimi kufikia hapa sina la ziada. Shukrani zangu za dhati zitazidi kuwa njema na kubwa zaidi kwa wewe ambaye utaguswa na kuweza kumuinua mzee wetu hapa, at least anaweza kusimama kama sisi. Kufikia hapa sina la ziada. Mungu azidi kukubariki, lakini vile utakapoguswa, tafadhali chonde chonde, fanya chochote kwa ajili yake.
Masanja Television, we do gospel.